Wasalimu nyote watazamaji wangu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Natumai mko salama ndani ya Yesu. Majina yangu naitwa Reverend Isaac Murage. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Baptist na hudumu na kanisa la Baptist Gichira na Gatito, na ninashukuru Mungu siku ya leo sababu amenipa fursa hii niwaletee ujumbe ambao nataka kuongea kuhusu imani ambayo haina tashwishi. Na kwa hivyo nataka tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo 14 kuanzia mstari wa 25 tuteremke hadi mstari wa 31, na nitasoma kwa lugha yetu ya Kiingereza. Bible says, during the fourth watch of the night, Jesus went out to them, walking on the lake. When the disciples saw him walking on the lake, they were terrified. "It's a ghost," they said, and cried out in fear. But Jesus immediately said to them, "Take courage, it is I. Don't be afraid." "Lord, if it's you," Peter replied, "tell me to come to you on the water." "Come," he said. Then Peter got down out of the boat, walked on the water, and came toward Jesus. But when he saw the wind, he was afraid and beginning to sink, cried out, "Lord, save me." Immediately Jesus reached out his hand and caught him. "You of little faith," he said, "why did you doubt?" Baba, nakushukuru sana siku ya leo kwa sababu ya neno lako. Tazama watu wako wamekusanyika kote kote duniani na ili waweze kusikia ujumbe wako. Ninaombea Mfalme, wanaposikiza neno lako litabariki maisha yao, litaboresha nafsi zao, litaboresha hadi mawazo yao yatakuwa mazuri na yatakuwa na afya ya kiroho katika jina la Yesu. Ninaomba ninaponena neno lako likahuishe nafsi za watu wako siku ya leo, na kwa sababu ya utukufu na heshima ya jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Nashukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa wakati Yesu alikuweko duniani akifanya kazi zake za huduma. Na Biblia inasema wakati mmoja usiku akawakuta wanafunzi wake wakiwa katika bahari, walikuwa wanavuka waende katika ng'ambo lile lingine. Lakini usiku katikati, na wakati huo Yesu akawatokezea, akawapata wakiwa katika bahari. Na wakati ule walipomuona Yesu hawakuamini ya kwamba ni Yesu, kwa sababu mtazamo wao walitazama wakaona kama it's a ghost. Walisema ya kwamba kwa lugha ya Kiingereza, they said that this is a ghost. Walipomuona Yesu hawakutambua kwamba huyu ni Yesu, lakini walitazama wakaona pepo. Lakini Biblia inasema ya kwamba sababu Yesu alikuwa anatembea juu ya bahari, hakuna watu wanaweza amini ya kwamba mtu binadamu wa kawaida anaweza kutembea juu ya maji. Walipoona mtu anatembea juu ya maji hawakuona kama ni mtu wa kawaida, waliona kama ni pepo ya aina fulani. Na kwa hivyo Petero ambaye rafiki ya Yesu alikamuuliza Yesu, kama ni wewe Yesu, hebu niambie nikuje. Na kwa hivyo Yesu akamwambia ni mimi. Kwa hivyo akamwambia njoo, naye Petero akaruka kutoka katika merikabu. Na Biblia inasema ya kwamba akaruka ndani ya maji na akaanza kutembea katika bahari, akaanza kutembea juu ya maji. Na alipoanza kutembea, ninashukuru Mungu kwa sababu wakati tumesikia neno mara ya kwanza, neno la kwanza linatuambia fanya hivi kwa imani. Petero aliambiwa tembea juu ya maji kwa imani, na akaanza kutembea kwa imani. Lakini alipoanza kutembea, akatembea juu ya maji kwa imani. Na alipokuwa anatembea akaona mawimbi, akaona upepo, lakini alipoona upepo moyo wake ukawa na tashwishi. Kwa hivyo hakuweza kuendelea mbele na safari yake. Lakini Biblia inasema ya kwamba akaanza kuingia ndani ya maji. Lakini kwa bahati nzuri na kwa mpango mzuri wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba Yesu akamshika mkono wake akamuuliza, ni kwa nini wewe umekuwa na tashwishi? Siku ya leo mtazamaji wangu, nimekuja nikuletee ujumbe ya kwamba unafaa kuwa na imani, imani ambayo haina tashwishi, imani ambayo inaweza kukufanya utembee juu ya maji, Imani ambayo inaweza kukufanya utembee juu ya shida, imani ambayo inaweza kukuwezesha kutembea hata wakati wa msimu huu wa coronavirus. Imani yako ikiwa iko na nguvu, unaweza kutembea katika wakati huu wa ugumu wa maisha. Kwa imani unaweza kutembea na utakuwa mshindi ndani ya Yesu. Wakati tumekuwa na imani, wakati tumesimama vizuri katika imani, Mungu wetu anapendezwa na watu wa imani. Na ndio Biblia inasema ya kwamba katika Waibrania 11 mstari wa 6, Biblia inasema ya kwamba without faith it is impossible to please God. Bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Na imani ambayo tunayo ni ya kwamba hata wakati dunia hii tunapitia katika msimu wa coronavirus, tuna imani ya kwamba coronavirus inaisha katika jina la Yesu, na tuna imani ya kwamba kanisa la Yesu litasimama imara hata wakati kuna mawimbi, hata wakati kuna shida nyingi, hata wakati kuna majaribu. Tunaamini ya kwamba kanisa la Yesu litabaki limesimama. Na ninataka kutangazia hata watu katika familia, katika jamii zenu, ni vizuri kutembea kwa imani, kwa maana kupitia imani tunaweza kupitia juu ya bahari na tutakuwa washindi ndani ya Yesu. Kwa hivyo Yesu alipotazama aliona watu ambao na uoga mwingi, akatazama akaona hao watu hawana imani ya kutosha. Siku ya leo nataka nikwambie, mawimbi yanaweza kuwa mengi, shida zinaweza kuwa nyingi, lakini hebu imani yako ikainuke na ili ukaweze kutembea juu ya maji na utakuwa mshindi. Petero alipokanyaga juu ya maji aliweza kutembea hatua kadhaa juu ya maji, lakini alipoona mawimbi akaanza kuingia ndani ya maji. Lakini siku ya leo nimekuletea ujumbe ya kwamba ukitembea kwa imani hautaingia ndani ya maji, hautamalizikia katika maji, lakini utatokea ukiwa mshindi. Ninakuombea Yesu yule ambaye alimshika Petero mkono, alimshika mkono ili asitumbukie ndani ya maji. Ninakuombea huyo Yesu akushike na mkono wake, akushike na ili wakati huu wa coronavirus wewe hautaingia ndani ya maji na upotee, lakini utatembea kwa imani na utashikana na Yesu na utamalizia ukiwa mshindi. Ninaombea kanisa la Yesu hata wakati huu tunakumbuka, wakati tunakumbuka kufufuka kwa Yesu. Yesu alifufuka na ili tukaweze kutangaza ushindi, na kwa kupitia kufufuka kwake siku ya leo tunatangaza ushindi, hata dunia mzima tunatangaza ushindi wa Yesu, ushindi ambao ulitokana na kufufuka kwake. Na tukitangaza hivi, sisi ni zaidi ya washindi ndani ya Kristo Yesu. Kwa hivyo kanisa la Yesu kote kote duniani, naomba.